Au Mungu amekuchagua kabla misingi ya dunia haijafanya nini? Haijawekwa. Nimesimama hapa jana juzi usiku wa kuamkia jana. Nilipita kwenye vita. Shetani alichukia. Nimekuwa na ujenzi wa nyumba pale, shetani akachukia. Nikajikuta nimesikia mafua, mwili haunyanyuki. Nikamwambia mama, niwekee mkono. Mkono wako utaunganishwa na mbingu, mimi napona. Sikunywa dawa. Aliniwekea mkono. Ilikuwa inaonekana malaria kali sana, lakini ilienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono yako ina nguvu ya kufufua. Mikono yako ina uwezo wa kutenda maajabu. Jiamini, alafu kaa kwenye mkao wa kutambua mimi nimeitwa na Mungu. Hata kama unafanya biashara, hata kama unafanya kazi, jitambue kabisa, mimi nimeitwa na Bwana, na kuna mbegu Mungu amepanda ndani, na hiyo mbegu ikinyanyuka hakuna kitu kitakachoshindikana. Chochote kinawezekana. Kaa katika mkao, jitambue kwamba nimebeba uzima mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu, usio muoga tena. Ukiona kuna issue inaendelea, weka mikono. Tamka matamshi. Alafu ngoja nikwambie kitu. Ndio maana tunahamasisha watu waje kanisani wajifunze neno. Unajua kuna kanuni unahitaji kuzifahamu. Ile mamlaka, namna ya kuitumia. Kwa mfano, kama askari atasimama barabarani amevaa crown, akaanza makelele, nyinyi madereva paki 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 huku, nini kitatokea? Watasema huyu akili hana. Lakini yule mwenye akili anafanyaje? Anafanya tu namna hii, kwisha, mamlaka inatenda. Lakini akianza kupiga makelele yasiyo na mpangilio, watajua huyu akili zimefanya nini. Au mama huko ndani unaita mwanangu Baraka, njoo njoo njoo, yaani unafuliza, unajua kitakachotokea, utasikia tu anacheka. Anasema mama amechanganyi. Lakini mamlaka, nimesema njoo hapa, kwisha. Tunaposhughulika na mapepo tunahitaji kuelewa kwanza kwamba tunayo nini? Mamlaka. Ukitamka mamlaka, usitamke kwa kuogopa. Unajua na yenyewe anajua huko toka kwa jina la Yesu, lakini utatetemeka. Nakwambia toka, na kuomba utoke. Huwezi kumwambia na kuomba. Wewe una mamlaka. Haleluya. Usianze kusema nakuomba uondoke. Mwache huyu binti, nakuomba uondoke. Huwezi kumuomba shetani. Na usitetemeke unapotoa hiyo amri. Toa agizo ukijua mimi na mamlaka. Maana shetani naye anajua unapokemea huku unaogopa ogopa. Wako watu kwenye Biblia tunawasoma wanaitwa wana wa Skewa. Walikuwa ni watu ambao wako kanisani kirejareja tu, yani hey, wakaona watu wanakemea mapepo yanatoka, na wenyewe wakasema toka. Walipoona hayatoka wakasema toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakasema mapepo yakawavamia, akasema sikiliza, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani? Mnatoka wapi? Wakashindwa kujieleza. Mapepo yaliwafurumusha, walitoka hawana nguo. Unaposimama kuitumia mamlaka, kwanza jitambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu halali kabisa. Hata kama hujaitwa ukawekewa mikono hapo kwamba wewe ni mchungaji au mwinjilisti, lakini tu kile kitendo cha kuokoka, Yesu anakaa ndani yako, tayari wewe una mbegu ya Mungu ndani. Kwa hiyo usianze kukemea huku unatetemeka, kemea kwa ujasiri, tamka matamshi yanayoeleweka. Usiseme nakufunga, ulegee, ulegee kwa jina la Yesu, ulegee, ulegee. Nakwambia yatakufurumusha. Yaambie kama mtu unayejielewa. Na mapepo huwezi kusema na kuteketeza na kuchoma moto na kukatakata, si na kufanyaje. Kuna maombi mengine mpaka shetani anatucheka. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuyateketeza. Muhula wa kuteketezwa mapepo haujafika. Tumeambiwa toeni pepo. Si Biblia inasema toeni nini? Yaamuruni yaondoke. Anasema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Kwa ni kusema tu out, nenda muache huyu kwa jina la Yesu, kwisha. Na ukitamka, hata kama unaona bado anatetemeka, usianze kuwa na mashaka. Mamlaka imeshatamkwa na amini kwamba imekuwa. Basi ukishasema amina, na hata wewe unayeombewa, ukiombewa hata kama kichwa kinauma, wamekuwekea mkono, wameomba, wakisema amina, hata kama unasikia Kinadunda. Sema amina. Amina manake imekuwa. Nimepona. Anza kutangaza hivyo. Na unapotangaza hivyo kutokea ndani, kile kitu kinakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba watu wengi wa Mungu hawajitambui kwamba wao nao wameitwa na Mungu. Kwa hata inapotokea issue, mtu anaanza kufikiria, sijui mchungaji anapatikana wapi hapa, sijui baba Beni anapatikana wapi. Yaani anajiona yeye ni kama Pintoni, anajiona yeye ni kama panzi. Na Mungu akikuona unamuona hivyo, anakuacha. Jitambue kwamba wewe pia una uwezo. Bwana asifiwe. Usianze kujitetea kama Gideon. Gideon akasema, unajua sisi ni maskini, familia yetu ndio maskini tu kabisa. Lakini mbingu ikiangalia inaona ushujaa ndani ya nani?